Tulishirikiana na wenzangu kuona jinsi ambavyo serikali yako inatoa fedha na sasa zinajengwa mahakama nzuri za kisasa, mahakama shirikishi za viwango vya juu kabisa, mpaka mahakama za wilaya, mpaka mahakama za mwanzo zinajengwa kwa kiwango ambacho kwa kweli haijapata kutokea. Lakini pia tunashukuru sana kwa jinsi ambavyo muhimili huu wa mahakama umekuwa ukitoa haki, na kwa sehemu kubwa amani iliyoko hapa nchini kwa sehemu kubwa inachangiwa na jinsi mnavyotoa haki na watu wanaridhika. Maana mahali pasipokuwa na haki hapawezi kuwa na amani, lazima pangekuwa na vurugu nyingi sana. Kwa hiyo katika factors nyingi zinazochangia amani, mahakama ni chombo muhimu sana katika kuchangia amani. Tunakaribia mwisho wa bunge, mwezi wa 6 mwishoni au wa 7 mwanzoni, kadri itakavyokupendeza Mheshimiwa Rais utakuja kutufungia rasmi bunge letu la 11 tangu uhuru. Tunaamini tumefanya kazi nzuri za kutunga sheria. Hatujatunga sheria mbaya, hapana. Maana tungetunga sheria mbaya, na sisi katiba inatupa some absolute powers katika kutunga sheria kama walivyopewa wenzetu wa mahakama katika kufasiri sheria. Tungeweza tu kutunga sheria kwa mfano kusema Mtanzania yoyote mwenye mke zaidi ya mmoja afungwe miaka 2. Sasa sheria namna hii mimi naamini kwanza Mheshimiwa Rais angekataa kuisaini, angeturudishia. Lakini pili, watani zangu Wasukuma kule wangeandamana. Hatujafanya hivyo. Kwa hiyo Mheshimiwa, inshallah bunge linatunga sheria nzuri, hatujatunga hata moja mbaya. Na tangu tumetunga sheria zote kwa kweli Mheshimiwa Rais hajarudisha hata moja kusema kwamba hapana, iangalieni upya hii. Inatupa picha kwamba basi tunafanya vizuri. Na pale ambapo basi kama binadamu tumekosea jambo, mwanasheria mkuu hupitia basi na tunafanya marekebisho. Na ndio maana tupo kutunga mpya, kurekebisha za zamani, kufuta za zamani na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Ndio maana tupo na tutaendelea kuifanya kazi hiyo. Tunaomba tumuende.